Ambao unatuelekeza kwenye kuiona taswira ya future ya Tanzania. Mara nyingi nyakati za uchaguzi ni nyakati maalum zenye kuhitaji umakini mkubwa na kadhalika. Tutazame hili mchakato wa kampeni za urais, udiwani na ubunge zinatoa mwelekeo wa mfumo wa vyama vingi Tanzania.
Ni kwanza tujue mfumo wa vyama vingi ulianzishwa mwaka gani, kwa sababu baadhi ya watu wanaweza wasijue mfumo wa vyama vingi ulianzishwa mwaka gani. Tunakiri kuwa mwaka 1992 wakati Mheshimiwa hayati Mwinyi walipokuwepo kwenye madaraka yake, walitunga sera kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na mfumo wa vyama vingi. Na mfumo wa vyama vingi haukuanzia tu peke yake 92, bali miaka toka 1957. Baadaye tulipopata uhuru mfumo ukafanyaje, ukavunjika, ukawa na mfumo wa chama kimoja. Baadaye hayati Mwinyi akaona lazima turudishe mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo mwaka 1992 harakati zilivyoanza na 95, kama unakumbuka uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi, na ulikuwa mfumo ambao uchaguzi ulikuwa mkubwa sana.
Vyama vingi na
Nadhani unakumbuka kipindi kile hayati Benjamin Mkapa na huku akichuana na hayati Mrema.
Mrema.
Nadhani unakumbuka uchaguzi ulitikisa nchi nzima 95, ulikuwa ni mara ya kwanza, na uchaguzi ambao uliendeshwa vizuri kabisa, na nadhani kulikuwa na ile hamasa ya mfumo wa vyama vingi, ilikuwa ni mara ya kwanza.
Ulikuwa ni uchaguzi mzito sana.
Baadaye tukarudia 2000, tukaenda 2005, tukawa tunaenda 2010 na 2010 na 15, ambacho kipindi cha Lowassa hayati pamoja na mheshimiwa hayati Magufuli. Nadhani unakumbuka kipindi kilikuwa kina hamasa ambazo hayati nani Lowassa ametoka CCM ameshakatwa akahamia katika chama pinzani ambapo kulikuwa na UKAWA, muunganiko wa vyama vya upinzani.
Heka heka kubwa sana. Sahihi. Pinzani. Ukawa wakati ule.
Nadhani uliona kabisa siasa ilikuwa kubwa, na mpaka baadhi ya mataifa kutoka nje wakawa na tazama Tanzania, je, wanaweza wakavuka hapo? Na uchaguzi ulikuwa mkubwa, na kama unakumbuka baadhi ya UKAWA wakavuna viti vingi bungeni. Takribani bunge lile nakumbuka lilikuwa lina wapinzani takribani 100 na wabunge. Kwa hiyo hata bunge lake lilikuwa kidogo linaleta picha nzuri, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo chama tawala ambavyo huenda wakawa hawavifanyi sahihi, basi wale wabunge wakawa wanavikosoa ili kuhakikisha taifa linakuwa pamoja.
Nikosoa.
Kwa hiyo mfumo ule ulileta picha nzuri. Tukaenda 2020, nadhani 2020 kidogo picha ilienda, mfumo wa chama kimoja kikachukua hatamu, baadhi ya wagombea wengine hawakushiriki, majina yao yalikatwa.
Ilikatwa na
Ya baadhi ya vyama pinzani wakaona labda na sisi tukae tu pembeni, kwa sababu kama tumekatwa lazima tukae pembeni. Basi tumeingia sasa hivi 2025, tunashukuru tuna tume huru INEC.
yeah.
Tunashukuru ratiba zao wamezitangaza vizuri toka kipindi cha kuchukua fomu za wagombea na toka utaratibu wa kusaini ile sheria ya maadili ya uchaguzi, vyama vyote viliitwa na walichukua baadhi ya maoni. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi ni mfumo ambao unashirikisha vyama vyote vya kisiasa. Tanzania tuna vyama 19, lakini mpaka sasa hivi vilivyoingia katika uchaguzi ni vyama 17 ambavyo vilivyopewa ridhaa ya fomu za urais. Vile vyama vingine ambavyo katika hivi viwili, kimoja CHADEMA wamefanyaje? Wao wamejitoa, na ACT katika nafasi ya urais nadhani taratibu zao hazikuwa nzuri, kwa hiyo fomu yao hakuweza mgombea wao katika nafasi ya urais hakuteuliwa, lakini katika nafasi ya huku majimbo madiwani nadhani wameteuliwa baadhi ya madiwani.
Jitoa na
Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi unaashiria ni mfumo wa ushindani, na hii wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipomshawishi hayati Mwinyi na kuingia katika kurudisha kwenye mfumo wa vyama vingi, lengo hasa ni kuleta ushindani. Tofautisha na sasa hivi tunaweza tukatafsiri kwamba mfumo wa vyama vingi kama ni mfumo wa vita na chuki, heka heka, tunajengeana chuki, lakini ni mfumo wa ushindani kwamba chama tawala kinapokuwepo madarakani wanakuwa na sera nzuri wakati fulani, lakini zile sera lazima zisimamiwe na wapinzani, wazikosoe kwamba wewe una sera nzuri, lakini lazima sisi tukukosoe kwamba sera zako hizi Ni nzuri, lakini wakati mwingine hazitekelezeki.
vita heka heka.
Au la, umeipanga mfumo kuwa kwamba mimi nitaleta maji, lakini kama hakutokuwa na mpinzani wa kuweza kukusimamia wewe, hauwezi ukaleta hayo maji. Kwa hiyo mfumo ule uliletwa kwa ajili ya kuleta maendeleo, tofautisha na sasa hivi tunavyotafsiri chachu ya maendeleo.
Kuongeza chachu. Okay. Okay. Umegusia nyakati ambazo ziliwahi kuwa nzito sana katika uchaguzi. Umetaja mwaka 95, mimi nakumbuka pia mwaka 2010 ulikuwa mzito kidogo wakati wa Wilbrod Slaa, ulikuwa mkubwa sana.
Na mheshimiwa nani?
Baadaye mwaka 2000 na wakati wa uchaguzi ambao walishiriki Lowassa
Lowassa na Mheshimiwa Kikwete.
na Mheshimiwa Kikwete, tuliona vyama vyote vilikuwa na hamasa ya kushiriki na kupambania nafasi zao. Wakati huu kidogo tumepata heka heka nyingine. Hili linazalisha taswira gani? Ni kukosa uzalendo ama kupungukiwa na ile ari ya kutafuta huo ushindani?
Ni bado tuna uzalendo nao umepungua. Lazima tuambiane ukweli sisi kama ni wachambuzi na tuna, kwa sababu lengo ni kujenga taifa letu. Kwa sababu tulitakiwa tukae kwanza pamoja, turidhiane pamoja. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi picha unaoiona, tumeona chama kimoja kimeshachukua hatamu. Yaani ukiona toka kampeni ambapo zilipoanza umeona kabisa dalili ya chama kimoja ambacho chama tawala, na kukitoa madarakani chama tawala uwezi, kwa sababu wao wameshajizatiti katika mifumo. Siku zote chama kinaposhika dola kukitoa kinakuwa nini? Vigumu, kwa sababu mifumo yote wameshafanyaje? Wameshaikamata. Sasa chama tawala kama kimeshashika, tunasema kimeshachukua dola na kipo kinatamani kurudi tena kwenye dola, na vyama ambavyo vinatamani nao kuchukua dola, kwa mfano vile vyama pinzani, ni lazima kungekuwa na sera rafiki ambazo zinaweza kusababisha angalau hata katika nafasi ya urais haujapata, lakini kwenye ngazi ya ubunge na madiwani, ili kuleta chachu. Lakini kama tutaruhusu na kupeleka baadhi ya wabunge katika mfumo wa chama kimoja, basi wakati fulani mfumo wa chama, yani mfumo wa vyama vingi hawataweza kuwasimamia wale ambao mfumo wa chama kimoja. Mfano tuliona vizuri 2015, tuliona baadhi ya vitu vingi vilisimamiwa na vyama pinzani, lakini tuliona 2010 baadhi ya wabunge waliingia, wakina Zitto Kabwe walitambulishwa, nadhani umeona wakina Kafulila kipindi cha bunge la marehemu Sita kama sikosei, wakina Kafulila, wakina Zitto Kabwe walikuwa wanatoa hoja. Umeona wakina Heche walianza, wakina Tundu Lissu walianza hoja zile ambazo wakati fulani zile hoja ziliweza kuleta taifa moja na kutathmini, kwa sababu wakati fulani unaweza ukawa kiongozi mkubwa wa nchi, lakini hata baadhi uliowateua wakakufanyia vice versa. Unaweza ukamwamini waziri tu, umemteua, lakini waziri naye akafanya madudu, lakini kwa sababu wao ni pamoja, unajua kumbikumbi wakawa pamoja, hawezi wakasemana. Lakini tukimpata mtu ambaye anaweza akawasema kwamba bwana, hebu hili lianzishe bungeni, kwamba hili bungeni lianzishe, huyu waziri amechukua pesa, ni kweli tumeona dalili kabisa amechukua nini pesa, lakini mimi chama kimoja nikimsema yule nitaonekana kama nafanyaje, namsema mwenzangu, lakini chama pinzani anaweza akamsema yule, bwana wewe umefanyaje, umeiba pesa za umma. Nadhani uliona katika kipindi cha Lowassa alivyojiuzuru, vuguvugu lilitoka kwenye vyama pinzani, kwamba uliona kwamba Lowassa utaratibu ule haukwenda nini vizuri, lakini wale wenyewe ambao wako katika mfumo wa chama kimoja hawezi wakamsema yule waziri mkuu, wakimsema itaonekana kama wamekiuka nini taratibu za chama, lakini vuguvugu lile lilisaidia mpaka Lowassa aliweza kufanyaje kujiuzuru mwenyewe. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi uliletwa kwa ajili ya kuleta maendeleo, tofautisha na sasa hivi vijana wanaweza wakatafsiri mfumo wa vyama vingi kama vita, lakini nataka nishauri mfumo wa vyama vingi uliletwa kwa ajili ya kuhakikisha taifa linakuwa moja. Mimi nikiwa pamoja, mimi na wewe hatuwezi tukakosoana, lakini akiwa mpinzani wangu anaweza akanikosoa mimi mwenyewe na kujirekebisha, kujua kumbe mimi sikuvaa vizuri, leo hii natakiwa nivae vizuri.
Eneo gani halifikiriwi kwa kina na washiriki ama wanachama wa vyama mbalimbali Tanzania katika kuilinda hii dhamira halisi ya kuletwa mfumo wa vyama vingi ili kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele na tusipitie vipindi kama vilivyotokea hapa nyuma kidogo, Vya baadhi kutokuona ushindani kama chachu ya maendeleo na pengine labda kujitoa na kadhalika.
Ni moja ni vyama kwanza kukubali wenyewe kwamba kwa nini lengo la mfumo wa vyama vingi, kwa sababu vyama vyote hivi bado havijakaa pamoja na kukubali ile logic ya mfumo wa vyama vingi kuanzishwa 92, kwa sababu tumeona Chadema ameweza kujitoa, na moja ya sababu ya kujitoa anasema mimi siwezi nikashiriki mpaka taratibu zifanyaje ziwekwe sawa, lakini naye akashindwa kujua kwamba nini wajibu wa kusajiliwa kwake, kwa sababu alisajiliwa kwa ajili ya kuweza kufanyaje kushiriki nini taratibu za uchaguzi.
Okay. Taratibu za uchaguzi.
Kwa hiyo na wakati fulani nashauri ameweza kuwavunja watu moyo, kwa sababu katika kipindi hiki ambacho umeona kabisa kama unaruhusu, umeona umefuatilia kampeni ilivyoanza, umeona kafu kule alivyozindua, bado mwamko kafu ile ya 95, kafu ya 2000 sio kafu ya 2025, ime drop kabisa. Umeona hata wanachama, tofautisha chama tawala ambapo tayari kina wanachama takriban milioni 12 wamejizatiti wao katika ngazi zote za mashina. Umeona ACT naona ndo kampeni zao zinazinduliwa, lakini bado umeona Chauma wamezindua, lakini bado competition. Tunaamini kabisa kwamba chama tawala ambapo mshindani wake wa pili alikuwa ni Chadema, hakuna mtu asiyejua, na Chadema ilifika hatua mpaka vijana walikuwa milioni 5, yani wanachama wao ni wao tu, labda sengine wametumia haraka kujitoa kwenye nini nafasi ya uchaguzi, lakini naamini kama wangeingia katika kipindi hiki cha uchaguzi, nadhani hata kama wajavuna katika nafasi ya urais, lakini katika nafasi ya ubunge na madiwani wangeweza kuleta ushindani. Lakini kama utaruhusu baraza la madiwani likawa madiwani upande mmoja, hatutaweza kuulizana maji yametoka vipi. Tutarudisha serikali ile ile ambayo ya kipindi ambacho hakijakuwa katika mlengo. Tunaamini marais wote hawa watatu ambao waliingia katika mfumo wa vyama vingi. Kwa mfano tunaamini Mheshimiwa Mkapa halikuwa na baadhi ya wabunge katika bunge lake la wapinzani. Tuliamini Kikwete, tena Kikwete ndo alimpaka ilifika asilimia 40, 20 na wabunge walikuwepo nini? Alifanya demokrasia nzuri kabisa, unaona mpaka 40 na. Sasa Magufuli naye alifika, lakini mfumo unaofuata wapinzani walikuwa tu 19 wale ambao wa viti maalum. Sasa kama tutaruhusu 2025 bungeni tukawa hakuna wapinzani hata asilimia 20, nani atahoji bajeti? Bajeti hilo mimi ndio tutakuwa wote pamoja tunaimba wimbo mmoja, lakini kutakuwa ni mzigo mkubwa kwa yule mtu anayetawala ambaye ni chama tawala kinachotawala, kwa sababu mtajikuta mnajikimbiza nyinyi wenyewe. Nani atakayehoji maji? Nani atakayehoji barabara? Nani atakayehoji labda mfano matumizi ya fedha, bajeti imefanyika vipi? Kwa hiyo mtajikuta nyinyi mnajipigia nyinyi wenyewe makofi pale bungeni. Sasa nini maana yake? Unaona, ili uweze kupata wabunge, je, hivi vyama vilivyobakia 16 kati ya 17 vina nguvu ya kuweza kushawishi baadhi ya maeneo wabunge wakapata na madiwani wakapata? Na kama wana uwezo, na tumeona ufunguzi pale wa CUF, hali sio nzuri. Tumeona Chahuma pale, tumeona chama kimoja kinaitwa CCK pale, watu wanaona. Kwa hiyo unaona ile dalili ambavyo tunaamini 2025 baada ya uchaguzi 29, naamini serikali itakuwa ni ya chama kimoja tu vile vile, kwa dalili ambazo nilizoziona. Labda kama endapo kura za rais akapata 5%, maanake sheria inasema kama rais akipata 5% ana uwezo wa kuteua, yani chama kile kina uwezo wa kuteua wabunge wa viti maalum.
Yeah.
Sasa je, unaona hivi vyama 16 vinaweza vikapata asilimia ile 5 ya ushawishi ili angalau kupata wabunge wa viti maalum wakaingia nini bungeni kwa ajili ya kuleta chachu. Mfumo wa vyama vingi uliletwa kwa ajili ya kuleta chachu ya maendeleo na sio ushindani kama sasa hivi imekuwa kama chuki na
Kwa mantiki hiyo ni kwamba wapo wanasiasa ambao hawaitazami hiyo chachu, badala yake ni kama wanatazama upande wa pili zaidi. Pengine labda ndio chanzo cha kutokea haya ya kupungua wakati wa uchaguzi.
Ndio maana yani kuna baadhi ya tunasema wanasiasa wanaweza kusema lazima tushinde. Yani mfumo ule umeletwa kama mfumo, yani sasa hivi watu wameuchukua kama ni mfumo wa tuseme mechi, kwamba lazima mimi nishinde, lazima nimefanyaje, nishinde, nichukue point. Kumbe ule mfumo wa kuletwa vile, Kwamba mfumo, kwa sababu wote sisi ni wananchi, wote sisi ni Watanzania. Mimi nasemaga siku zote hakuna mtu mwenye hatimiliki ya Tanzania. Wewe una hatimiliki, wote tuna hatimiliki ya kufanyaje? Ya kuishi hapa Tanzania, na wote ndio maana tuna passport zetu tunaitwa Tanzania. Nini maana yangu nazungumza? Nazungumza mfumo ule uliletwa kwamba wanasiasa lazima wangejua kwamba mfumo huu ni wa ushindani, lakini mfumo huu ni wa kutuunganisha tuwe kitu hiki kimoja kwa maslahi mapana.
Kimoja kwa maslahi mapana.
Mfano tuliona Dar es Salaam kuna kipindi iliongozwa na meya kutoka upinzani, jiji lilikaa vizuri tu. Sio kama wapinzani wapo hawafanyi vizuri, wapo wapinzani wengine wanafanya vizuri. Tuliona baadhi ya maeneo Kibamba, tuliona Ubungo, na ilimsaidia tu Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa madarakani kipindi kile, Mheshimiwa Kikwete, na nchi ilienda vizuri na mambo yalienda vizuri na tukuvurugika. Sisi tuna historia nchi yetu kulinda amani, kwamba nchi yetu ili iweze kulindwa amani lazima wote tukae pamoja. Tuliona baadhi ya maeneo Mara kule wabunge wapinzani waliongoza, walikuwepo. Kuna sehemu nyingine, mkoa mwingine ulikuwa na wabunge wapinzani zaidi ya 9. Kwa mfano Arusha, nadhani unakumbuka Arusha. Yeah. Na uliona Arusha ilikaa safi kabisa na kuwa na vurugu ya aina yoyote, kwa sababu wote sisi ni Watanzania. Sasa na uliona bunge na miradi ilikuwa mizuri, tuliona maeneo mazuri na mambo yalienda vizuri. Sasa sio mtu hata yule ambaye yuko chama tawala anaweza akawepo ukamwona mzuri, lakini sio mzuri, akawa mwizi, akawa sio mwadilifu, akawa yeye ndio mpiga majungu, lakini yuko kwenye chama chako. Lakini mwingine anaweza akawa chama pinzani, lakini akawa mwadilifu. Na wewe kiongozi ambaye labda rais uliochukua madaraka ukamtumia yule ambaye mpinzani. Tuliona kwa mfano NCCR Mageuzi alikuwa nani, Mbatia, aliteuliwa kwa mbunge wa viti maalum first time, kama unakumbuka, ni mara chache mbunge wa viti maalum kuteuliwa, yani rais kumteua nani? Mbunge wa viti maalum kumpeleka kuwa nani? Kuwa pale bungeni. Maana yake aliona yeye licha ya kuwa mbunge wa viti maalum, kuwa mbunge wa chama pinzani, lakini ana ushindani na ana uwezo wa kulifanya bunge likawa na hadhi yake. Tuliona baadhi ya viongozi ambao wakubwa, marehemu Mwigila kama sikosei, aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa baada ya ushindani ule wa chama chake ST. Kwa hiyo maana yake nini nazungumza? Anaweza akawa mpinzani lakini akawa na maarifa makubwa kuliko ambaye uliokuwa naye pale katika chama chako tawala. Kwa mfumo wa vyama vingi huu wazee wetu na nchi iliweka huu utaratibu, sio ushindani wa kuleteana chuki, ulikuwa ni ushindani wa kuleta maendeleo. Na ndio maana sasa hivi tunaita tu mfumo chama cha upinzani, lakini tutakiwa tuite chama cha ushindani. Lengo la chama cha upinzani, hii ndio lugha imekuwa mbaya kwamba mpinzani huyu ni mpinzani wangu, lazima nimshinde. Kumbe itakiwa ni chama cha ushindani. Maana yake mimi nashindana na wewe kukujenga. Kama wewe utajikimbiza mwenyewe ni kazi bure, ndugu yangu. Mwisho wa siku tutarudisha taifa letu likawa na vinyongo, na taifa lenye vinyongo hatuwezi tukapata maendeleo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.